Umegusia maneno makubwa sana Abdulshatir, kama ulikuwa unafuatilia Bi Ange Kihamia amezungumzia kama hakuna ushirikiano na upendo huo haupo. Unaweza kutuambia katika hali ya sasa hivi iliyokuwepo katika jumuiya ya wana DMV hapo katika jumuiya ya ATC, hivi vitu viwili havipo?
Hivi vitu viwili vya umoja na ushirikiano vipo, lakini ninavyoviona kwa sasa hivi naviona viko kama kwa matabaka na ubaguzi. Kuna vikundi tofauti tofauti, wamegawanyika kwa vikundi vya kidini, vikundi vya wasiokuwa na dini, vikundi vya siasa. Kwa hiyo mimi nataka ni katika uongozi wangu nitaongoza bila kujali dini, elimu, itikadi, kazi, rika au hali zao za kiuchumi. Watu wote tutakuja pamoja na tutashirikiana na tutakuwa successful.
Watu wote tutakuja pamoja na tutafanikiwa. Hayo vile vile tena ni maneno mazito sana ambayo umeongelea sasa hivi kuhusiana na uwepo wa matabaka ya vikundi vya kidini, itikadi na vya niseme tu vikundi vingine mbalimbali ambavyo havihusiani kabisa na watu wasiokuwa na dini na watu wasiokuwa na itikadi. Je, unafikiri uongozi wako utatumia mbinu gani ambazo za kiuongozi na utawala ili kuviondoa hivyo vikundi vyote na Watanzania kuwa wamoja na kushirikiana na kuleta upendo kama mama yetu sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan anavyojaribu kufanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Tutaondoa matabaka kama nilivyosema, tukianzisha hizi shughuli za kupika Kitanzania, kufanya michezo mbalimbali, burudani, sports, hivi vyote vitatuleta pamoja. Kabla zamani nimekaa hapa Marekani DMV area kwa muda wa miaka 20. Naelewa changamoto tunazozipata hapa Watanzania. Kwa hiyo na ninajua njia sahihi za kufanya ili kuwainua wanajumuiya na jumuiya yetu. Kwa hiyo tukifanya hivi vyote kama kupika Kitanzania itatuleta pamoja, na kwanza tukishakuwa pamoja then upendo utatokea tu, na hivi vitu tunavyoviongelea vitawezekana.
Tumalizie kwenye swala Abdulshatir la ubalozi wa Tanzania hapo Washington DC, ambao ni ubalozi wa Watanzania wote. Mgombea uchaguzi Pius Mutalemwa, unaweza kuiambia Swahili Villa Online TV na American Swahili News kuna matatizo katika ubalozi wa Tanzania Washington DC kuhusiana na matabaka ya kisiasa, kidini na matabaka mengine kadhalika?
Kwa matabaka naweza nikasema kwa mimi mwenyewe binafsi kwamba swala la kidini, kwamba watu wana dini zao, na sijui kwamba unapozungumzia swala la kidini, tabaka la kidini, unakuwa unagusia kitu gani, labda ungenipa mfano. Na swala la kisiasa ni linawezekana kwamba kwa sababu sawa wanawakilisha serikali na nini na nini, wanatuwakilisha wote hapo, lakini kumbukeni kwamba kuna chama ambacho kinakuwa kimemweka mtu madarakani, sawa, kuna chama ambacho kinakuwa kinaongoza. Kwa hiyo mara nyingi hao wanaweza kuwa na access kubwa kuliko yule ambaye amuongozi, au kutakuwa na sintofahamu za hapa na pale. Kwa hiyo hiyo swala mimi kama nikichaguliwa kuwa rais, ninachoweza kufanya naweza kushauri, kwa sababu mimi sina nguvu ya kuweza kumwonyesha, hey, Mheshimiwa Balozi, kuna event ya maybe naweza katoa mfano, kuna event ya Tano Ladies, you must go. Kuna event sisi tunafanyaga event hapa, tulishawahi kufanya event ya Labor Day ile ya kwanza kabisa, tukawa na cookout. So tulimwalika Mheshimiwa Balozi na sisi tulikwenda ofisini kwake rasmi, nikiwepo mimi, tuliandika barua kwanza, inabidi ufanye appointment, nikiwepo mimi ambaye nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, nilikuwa na Libey ambaye naye alikuwa na some position kwenye hiyo nani, Na watu wengine wa tofauti imani za kisiasa. Na tulipofika pale tuliongea na mheshimiwa balozi vizuri zaidi, alitukaribisha akatucompliment kila kitu, na hata tulipoomba msaada wa ile mchango alisema kwamba kwanza hapa kulikuwa hakuna jumuiya, ilikuwa imekufa wakati ule. Kwa hiyo tulivyoenda akasema kwamba okay, nyinyi mnafanya vizuri, at least mmeweza kujiorganize mkafanya kitu. Kwa hiyo naombeni hii itumike kama platform ya kuweza kurudisha jumuiya. Baada ya pale na jumuiya na nini vikawa ya kuendelea vizuri zaidi. Lakini balozi alitoa pesa yake mfukoni. Sawa bwana. Alitoa pesa yake mfukoni kwa sababu ubalozi hauna fungu la hivyo vitu na walikuwa hatuko kwenye budget. Lakini alitoa pesa yake mfukoni akachangia. Na tulivyokuwa na event nadhani kulitokea tatizo, siku hiyo kulikuwa na tatizo somewhere ambapo hawa viongozi wa serikali wengi walienda kwenye hilo nani, kwenye mkutano, nadhani ilikuwa ni storm or something. Kwa hiyo walikuja watu kutoka balozini, walikuja kuattend, lakini kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anategemea hatakuja na alikuwa haku delegate mtu wa kuja kumwakilisha. Kwa hiyo wale watu wa balozini waliokuja walikuja kama wao binafsi na familia zao, na tulishirikiana nao tukamaliza, wakaondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wa ubalozini wanaweza kufanya kama katika capacity ya ubalozi, na vitu vingine wanaweza kufanya katika capacity yao wenyewe binafsi. Lakini suala la kusema kwamba wamekatazwa au mimi binafsi siwezi kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye minds za huyo balozi na minds za hao ambao wamekatazwa. Ila ninachoweza kufanya, naweza tu kuuliza kwamba hii kitu ikoje, and then wanaweza kunipa maelezo na nini na nini, na kama ninaweza kushawishi au wakasema kwamba okay, tuna kitu fulani tunahitaji kurekebisha. Ndio maana hata kama mna kesi watu wawili, hamwezi mkapatana wenyewe, mnahitaji mediator katikati ambaye atakwambia wewe una go wrong kitu fulani, ukiacha tu kitu fulani mimi nitakuwa na wewe, na wewe unamwambia mwenzio, bwana, mimi nataka na huyu mwambie aache hiki, kwa hiyo na mimi nitakuwa naye. Kwa hiyo ni lazima, this is a two-way avenue, you have to meet at the middle, kwamba huyu anatokea huku, anatokea. Kwa hiyo kila mtu nadhani kati ya hivyo vikundi ambavyo au kuvitaja labda, au unaweza ukavitaja hapa kama ukiwa right kuweza kuvitaja na watu wengine. Kwa hiyo nadhani wanawezekana wenyewe wakawa kuna vitu ambavyo wanashindwa kuelewana. Kwa hiyo kwa mimi binafsi kama Mtanzania, mwananchi, au hata nikiwa rais, bado utakuwa ni nyoka wa kibisa ambaye ana meno lakini hang'ati, kwa sababu you can just advise. Kuna vitu ambavyo kama mvua ikiamua kunyesha itanyesha.
Swahili